Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 17 na ya 18. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, ninayo furaha kuwakaribisha mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu. Na wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana unatupa nafasi wanao kuungana tena kwa ajili ya kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu, uwepo wako utufunike, nguvu zako zitufunike pamoja na uweza wako. Tunajiachilia kabisa katika mikono yako mitakatifu. Tunaomba Mungu wa mbinguni uwe na sisi na kwa neno hili upate kutusemesha ili tuendelee kujengwa na kuimarishwa. Tunaomba ye Bwana hekima yako ijifunue na uweza wako ujifunue ili sote tuendelee kutiwa nguvu katika neno lako na tuendelee kujengwa upya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana wapendwa, ambapo tunaendelea kusoma kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Katika siku ya leo tutasoma ile sura ya 17 na ya 18, ambapo katika sura ya 17 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya ufalme wa Yehoshafati. Pia tutaangalia juhudi yake kwa Torati, pia tutaangalia kwa habari ya mashujaa wake. Katika sura ya 18 ya kitabu hiki tutapata nafasi ya kuangalia mapatano na Ahabu na manabii. Wapendwa, tusimalize uondo, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 17. Na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake, akajitia nguvu juu ya Israeli. Akaweka jeshi katika miji yote yenye maboma ya Yuda, akatia na askari walinzi katika nchi ya Yuda na katika miji ya Efraimu aliyoitwaa Asa babaye. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati, kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiyatafute Mabaali. Lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake. Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote, basi akawa na mali na heshima tele. Akainuliwa moyo wake katika njia za Bwana, na zaidi ya hayo akapaondoa mahali pa juu na maashera katika Yuda. Tena katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake akawatuma wakuu wake, yaani Ben-Haili na Obadia na Zekaria na Nethaneli na Mikaya, ili kufundisha mijini mwa Yuda. Na pamoja nao Walawi, yaani Shemaya na Nethania na Zebadia na Asaheli na Shemiramothi na Yehonathani na Adonia na Tobia na Tobadonia, Walawi, na pamoja nao Elishama na Yehoramu makuhani. Wakafundisha katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana. Wakazunguka katika miji yote ya Yuda, wakafundisha kati ya watu. Hofu ya Bwana ikaizungukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Na baadhi ya Wafilisti walimletea Yehoshafati zawadi na fedha ya kodi. Waarabu nao wakamletea makundi, kondoo waume 7,700 na mabeberu 7,700. Ukuu wake Yehoshafati ukazidi sana. Akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina. Naye alikuwa na kazi nyingi katika miji ya Yuda, na watu wa vita, watu mashujaa humo Yerusalemu. Na hivi ndivyo walivyohesabiwa kwa mbari za baba zao: Wa Yuda, maakida wa maelfu, Adna jemedari, na pamoja naye watu mashujaa 300,000. Na wapili wake Yehohanani akida, na pamoja naye 280,000. Na baada yake Amasia mwana wa Zikri, aliyejitoa kwa Bwana kwa moyo, na pamoja naye 200,000 watu mashujaa. Na wa Benyamini Eliada mtu shujaa, na pamoja naye 200,000 wenye nyuta na ngao. Na wapili wake Yehozabadi, na pamoja naye 180,000 waliojiweka tayari kwa vita. Hao ndio waliomngojea mfalme, zaidi ya hao mfalme aliowaweka katika miji yenye maboma katika Yuda yote. Mlango wa 18. Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahabu. Hata baada ya miaka kadha wa kadha akamshukia Ahabu huko Samaria. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, akamsihi ili apande pamoja naye waende Ramoth Gileadi. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, Je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gileadi? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, Je, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, Je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja, akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi na liwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, Je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Akasema, kweeni mkafanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ile yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, Je, sikukwambia hatanibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa, angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, alitokaje kwangu roho ya Bwana ili aseme na wewe? Mikaya akasema, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni huyo gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, Lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye. Lakini Yehoshafati akalia, na Bwana akamsaidia, Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Na mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendeshaji gari, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajitegemeza garini juu ya Washami hata jioni, akafa kama wakati wa kuchwa kwa jua.